Hello guys, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Basi leo tunaenda kujifunza jinsi ya kusuka cocotwist. Hapa chini ni tunaanza kwa kusuka kibutu cha njia tatu au knotless ya njia tatu. Baada ya hapo ndiyo tunaenda kuongezea nywele zetu kidogo kidogo. Kama hivi unachukua rasta yako unaongezea, unaanza kuisuka. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Pia wale wanaohitaji mafunzo, karibu sana madarasani kwetu. Tunapatikana Kimara, Korogwe, Mbagala rangi tatu, Kigamboni Feri pamoja na Pugu Kajiungeni. Wala mikoani hostel zipo kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo hapo ni utaendelea tu kusuka njia tatu, utasuka macho 6 hadi macho 8 kulingana na ukubwa wa nywele ambao unaitaka. Kwa kama hivi tunasuka njia tatu. Baada ya kumaliza njia tatu, hatua inayofuata ni tutaitwist tu kidogo. Maanake hapa tunaichana nywele yetu, alafu tunaanza kuitwist. Tunarudishia mawimbi, lakini usirudishie sana, na kutarudishia tu kama hivi hadi mwisho, alafu tunaenda kutengeneza kibutu cha chini. Hiyo ndio inakuwa ni cocotwist. Nakumbusha tena, usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Ofisi zetu zinapatikana Kimara, Korogwe, Mbagala rangi tatu pamoja na Kigamboni Feri. Mafunzo yetu ni gharama nafuu sana na unaweza kulipia kidogo kidogo, si lazima ulipie yote, unalipia kidogo kidogo kadri unavyoendelea kujifunza. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, utaenda kupima nywele yako ile ya chini, alafu utaanza kufungia kibutu. Utaizungusha kutoka kulia kwenda kushoto kama hivi, tunashika tunaizungusha vizuri tu. Hapa sasa ndio inaenda kutengeneza hiyo cocotwist yenyewe. Kwa sasa inategemea na wewe urefu ambao utautaka, kama ukihitaji iwe ndefu sana au ukihitaji urefu wake tu uwe wa kawaida kama hivi, yote ni sawa. Unachagua wewe au mteja wako jinsi anavyochagua ndivyo hivyo unavyotengeneza. Kwa baada ya hapo unakuwa umemaliza. Tutarudia tena kama hujaelewa vizuri ili uweze kuelewa. Kwa hiyo hapa ni tunaanza kusuka kibutu cha njia tatu kama hivi tunavyosuka hapa. Baada ya hapo unaanza kuchukua rasta yako unaingizia kwa nyuma. Yaani unashika rasta unaingizia nyuma ya nywele kama hivi. Maana rasta unaingiza kutoka mkono wa kulia, na unashika rasta na mkono wa kulia unaingizia kushoto. Hapo unaendelea kusuka njia tatu. Kuhusu unene wa rasta ni wewe jinsi utakavyopenda. Kama mteja anataka ziwe kubwa kubwa sana, maana yake rasta yako utaongezea ukubwa kidogo. Kama mteja anataka rasta iwe tu ya kawaida ndogo ndogo, unene nao unaweka unakuwa ni mdogo. Kwa tukifika hapa rasta zetu ni tunazigawanya kwamba ziwe mbili, alafu tunaanza kurudishia mawimbi kama hivi tunavyorudishia hapa. Narudishia tu taratibu hadi mwisho. Baada ya hapo ni utapimisha, alafu kuendelea kuikunja. Na wakumbusha tena, usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Pia tuandikie kwenye comment nini unahitaji kujifunza au nini ungependa kujua kuhusu chuo cha urembo cha Mamdogo Makeup ili tuweze kusaidiana sisi sote. Ofisi zetu zipo Kimara, Korogwe, Mbagala rangi tatu, Kigamboni Feri pamoja na Pugu Kajiungeni. Wala mikoani hostel zipo na ni kwa gharama nafuu sana sana, na unaweza kulipia kidogo kidogo, hakuna ulazima wa kulipia ada yote ili uanze masomo. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, maana tumetwist hadi chini, utaenda tena utapimisha na nywele ya chini yake, ndipo utakapoanza kukunja kama hivi, alafu utaendelea kuizungusha. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Kwa hiyo tutaizungusha tu kama hivyo hadi mwisho. Hii haina haja ya kufunga chini. Ukiwa unazungusha tu nywele yenyewe inakuwa inajilock, lakini hakikisha ni unafunga hadi mwisho, usiishie juu juu. Ukishia juu juu nywele yako itafumuka, lakini ukifunga hadi mwisho nywele yako inakuwa sio rahisi kufumuka. Basi na hii ndio final touch ya mteja wetu, alipendeza sana na yeye mwenyewe akawa anafurahi. Kuhusu wei au kitu chochote cha mbele, Ni jinsi unaweza ukaangalia kichwa cha mteja kilivyo au jinsi mteja anavyotaka. Karibuni sana ofisini kwetu kujipatia mafunzo ya urembo ya ana kwa ana na mafunzo ya ususi. Gharama zetu ni nafuu sana na unaweza kulipia kidogo kidogo. Wale wa mikoani, hostel zipo kwa gharama nafuu. Asanteni na karibuni sana.